Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pesa zote ambazo amezitoa ndani ya mkoa wetu wa Mara. Ametoa zaidi ya bilioni 600 kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Mara. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Nikasema nyumbani, nikamweleza tuna changamoto ya uwanja wa ndege ambao umekaa kwa muda mrefu haujajengwa. Muda si mrefu, baada ya wiki 2 nilipigiwa simu niondoke kwenda Dodoma na mwenyekiti wa halmashauri na katibu wa CCM mkoa, tukaenda kuona katibu mkuu. Tayari mpango umeshapangwa na rais ameshasaini fedha, uwanja wa ndege unaanza kujengwa mara moja.
Tayari Mheshimiwa Rais ameshaelekeza. Sasa rais akishaelekeza, sisi tunaona kwamba kumekucha hapa Serengeti. Na ni kweli kwamba ukijenga uwanja wa ndege hapa Serengeti, maana yake utafungua swala la kiutalii. Kama nilivyosema, zaidi ya asilimia 70 ya hifadhi ya Serengeti ipo kwenye mkoa wa Mara. Kwa hiyo ina maana uwanja ukijengwa hapa, baada ya watu kuzunguka kwenda mpaka Arusha, ashuke aje hapa, apite kwenye barabara ya vumbi, ina maana anatoa hapa hapa anaenda kuangalia watalii, na ina maana yake Serengeti itajengwa kwa sababu kutakuwa na uwekezaji wa mahoteli ya kitalii, bidhaa itakuja, kutakuwa na mwingiliano pia wa watu mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa ambayo itakuwa ni kubwa, na watu wa Serengeti wamehitaji uwanja kwa muda mrefu zaidi. Kwa wale ambao walikuwa wanaitumia hata wakati wa siasa kwamba mmenyimwa uwanja, sasa maana yake hiyo ajenda itakuwa imefanya imekwisha.
Kwa hiyo ninayo rai kubwa sana kwa serikali kwa ujumla kuona kwamba uwanja huu unajengwa kwa haraka kama ambavyo tumeendelea kufanya jitihada kubwa, mimi binafsi pamoja na viongozi wenzangu. Lakini kwa ujumla wake ni shukuru serikali sasa kwa ambao utaenda sasa kuongeza idadi ya watalii kwa sababu ya urahisi wa kufikika, lakini pia sisi wananchi wa Serengeti tunanufaika sana kiuchumi.
Uwanja wa ndege kuwepo ndani ya wilaya ya Serengeti unafungua fursa ya utalii kwa mapana yake, kwa maana wageni kutoka katika nchi mbalimbali watafika hapa na kituo kitakuwa ni uwanja wa ndege wa Serengeti. Wakishatua hapo, basi watasambazwa kwenda katika mahoteli ama kutembelea mbuga za wanyama. Kwa hiyo basi hoteli zetu ndani ya wilaya ya Serengeti zitafanya kazi, zitapokea wageni, zitalisha wageni. Lakini pia makampuni ya ukitalii yatafunguliwa mengi ndani ya wilaya yetu ya Serengeti. Lakini itatoa fursa mbalimbali kwa wanawake, wajasiriamali, hata na wababa pia wanaoweza kufanya shughuli mbalimbali za kijasiriamali kama tunavyoona uwanja wa ndege unavyokuwa, na maduka mbalimbali, vivutio mbalimbali, kupromoti utalii, utamaduni wetu ndani ya wilaya ya Serengeti. Vitu kama hivyo vitachukua nafasi. Kwa hiyo mapato yataongezeka. Kadri shughuli za kiuchumi zinavyoongezeka ndani ya wilaya, basi ndivyo mapato na mzunguko wa pesa unapokuwa mkubwa na watu watanufaika kwa mapana zaidi. Nichukulie mfano, wanawake tupo, tunaweza tukafungua maduka mbalimbali katika uwanja wa ndege. Lakini pia tuna mashirika mbalimbali yanayotoa huduma kwa wadau na wahanga wa ukatili wa kijinsia. Watapata fursa ya kupata hata maduka katika uwanja wa ndege na kuuza vifaa vya asili ili kuweza kusaidia uendeshaji na mapato ya kusaidia mashirika yale kutoa huduma kwa wahanga wa ukatili. Tunazo nyumba salama wilaya ya Serengeti zitapata nafasi. Ninatoa tu mfano kama huo. Tuna vyama vya walemavu na kadhalika. Sasa hivi mlemavu atalia baskeli yake hana nini na nini, lakini kupitia hapo itakuwa ni fursa, kama kuna kitega uchumi ambacho wanakitumia kitazalisha, na matatizo mengi na changamoto yatatatuliwa kutokana na mifuko ya wahanga hawa ama walemavu na watu wengine na kadhalika.